Refresh.
But we also have Mheshimiwa Temba kwenye Refresh. Ana kazi yake mpya ameachia siku sio nyingi, inaitwa Mtaalamu wa Dar, ambaye amemshirikisha upcoming artist Kisamaki. I want to know the idea behind Mtaalamu wa Dar.
Idea nilipata mara ya kwanza wakati mheshimiwa anaongea kuhusu mambo ya madini, Mheshimiwa Rais anatoa speech siku nilikuwa niko nyumbani nimechalala, sina kitu.
Okay.
Nikakaa chini nikasikiliza speech yote, nikawa naandika, nimeandika yote na page kama 9 hivi za karatasi nikaandika. Hata naelezea iliniingia kidogo kwa sababu nakumbuka shule nasoma tulikuwa tunasomea mambo ya madini na mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia sana. Akazungumza tuna mgodi Tanzania hapa wa almasi kutoka mwaka 1942 na tujai kufaidika nao. Akaongelea jinsi hao wazungu wanavyochukua madini kupeleka Ulaya, wakifika kule wakishafanya mambo yao ndio wanatulipa. Na wakitulipa pesa wanaingiza kwenye benki yao, afu ndio inakuja kwetu Tanzania. BOT. Kwa maana uchumi wetu hauwezi kukua. Kazungumza vitu vingi. Sasa nikasema hapa naweza nikapata nyimbo hapa, niandike kitu gani?
Okay.
Nikawaza nikama niandike mtu ambaye anashindana na serikali. Nikaona bado itakuwa ni ngumu, ni mtu anakuwa against na Tanzania. Hapana, nikasema ngoja nitafute mtu ambaye anakuwa yuko Dar es Salaam anataka kushindana na serikali. Ndio maana kuna sehemu nimesema yani huyu mtu anasema serikali ikaweka kiganjani. Huyu ni mtu ambaye wakati Nyerere rais, kuna mtu alikuwa anaongea hapa Tanzania hapa anasema hii serikali kiganjani, Nyerere akamkamata akamweka ndani.
Na kwa nini umeamua kumshirikisha Kisamaki ambaye ni msanii mchanga anayechipukia?
Nimemshirikisha cha kwanza ni uwezo wake. Mimi naona na uwezo, anajua kuimba, nikamweka sehemu ambayo anastahili. Mara nyingi mimi hata nikiandika nyimbo huwa nafikiria. Naweza kuandika verse za kurap hata 10, lakini nawaza hapa kikaa mtu fulani itakuwa vizuri. Kingine hata bosi naye alipendekeza, bwana tumweke mtu fulani nani Kisamaki. Na vile vile hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba hichi ni kipaji kipi ambacho baadaye tutakuja kukiongelea vizuri. Kama leo ameimba chorus kwenye nyimbo, watu kila ninapoenda anaulizwa, huyu nani Kisamaki, dogo mzuri huyu. Anaimba kama mtu fulani na nini. Sasa hiyo ni sehemu ambayo yeye ana penetrate na atafika pale anapotakiwa kufika.
Na kuna malalamishi kwamba Mheshimiwa Temba hauwapi support ya kutosha baadhi ya wasanii ambao walikuwepo Mkubwa na Wanawe kama Enock Bella pamoja na Kayumba. Why is that?
Labda ni kwa sababu hata wao waliondoka hapo wamejiweka mbali kwa kweli.
Okay.
Ukiniambia wapi mimi na muda sijai kuzungumza nao kupitia simu, naweza kafika hata mwaka sasa toka wapo miezi 8.
Kweli. Kweli.
Umeelewa bwana? Kwa sasa kama hatuwasiliani kupitia hata Instagram, kupitia hata simu, inabidi mimi sasa ninyamaze kwa sababu siwezi mimi kawa najikomba komba kati mimi nimekutengeneza mwenyewe kufanya kazi, kinyago umechonga mwenyewe kuna kuona kiogopa. Kwa hiyo ana sababu ya kusema au hata ni kweli unitajia mimi na muda sijazungumza nao, hata inafika miezi 8 sasa au 6.
Okay.
Lakini Instagram naona picha zao, naona kila kitu. Lakini wao wanatakiwa wapige simu, brother, mbona ni support? Brother mkubwa Fella, mbona ni support? Lakini hakuna tatizo. Au wengine tunawasiliana. Mimi nimetoa video leo nimepost, wamechukua, wengine wanaposti, wengine wanatoa message, brother, kazi nzuri.
Okay.
Lakini hakuna shida.
Na kwani mnahakikisha vipi ku maintain heshima ya kundi ili hata wasanii wenu wanapotoka kwenye kundi waweze kuwaheshimu na kuwazungumzia vizuri even after?
Mara nyingi huwa tunawafundisha discipline kwa sababu mimi pale kama mimi pale ni mwanzilishi na niko upande wa nidhamu. Nasimamia sana discipline. Kwa hiyo mimi huwa nawashauri hata kama uko mbeleni, kwa sababu hii ni safari, sio wote wanaofika na huwezi kumzuia mtu ana mdomo anakuwekea vocha. Kila anapoenda na haki ya kuongea.
Okay.
Akimsema mimi vibaya, akimsema fulani vibaya, akimsema Kimwaga, akimsema Chambuso, ni whatever atakapoamua yeye. Kwa sababu wewe ni maisha binadamu, huwezi kumdhibiti anavyotakiwa. Lakini sisi dhumuni letu ni kuwakuza na kuweza kufika pale wanapofika. Lakini mara nyingi huwa tunakuwa tunapata lawama tu, wanalalamika, wanadhulumiwa, wanadhulumiwa. Lakini mtu hajui kwamba pale alikuja na nguo zake tu. Yeah, akakuta nyumba pale na chakula na kulala.
Okay.
Sasa the way akishapata akishakuja mafanikio yamekuja, akumbuka kwamba ni kwanza kulalamika tu hivi na hivi na hivi. Lakini sasa mambo mengine unakuta kuna ukweli, mengine kuna uongo unakuwa mwingi zaidi.
Refresh.